Alex.
Muuza maji, muuza maji maji.
Hii ni simu ya Alex. Kwa jina lingine anafahamika kama Uba. Ina maana huyu ndo alikuwa mchepuko mama yangu?
Ndiyo. Wewe na yeye mlijuana vipi?
Alikuwa mpenzi wangu.
Toba. Ji mwanangu. Kwa hiyo ulikuwa unashare mpenzi wewe na mamako? Hii ni laana. Na ndio maana amefungwa kifungo cha miaka 30 jela.
Hayo mimi yanihusu. Kikubwa nimetimiza wajibu wangu kwa mujibu wa sheria.
Asante, tunashukuru.
Basi sawa, ngoja mimi niwaache ili nikatimize majukumu mengine.
Kumbe mlamu.
Wewe una akili timamu kweli? Nimekuleta hapa kulala au kuja kufanya kazi? Eh?
Hapo mlamu wenyewe tusameane kutokana jana wenyewe nimekula vitu vikali vya kibadeko na mdogo sisi wale da nikajikuta hapo nikasema ni delay one time tu leo ndo nimeshangaa mazima ndo kama hivyo unanikuta.
Kimya wewe. Unaongea nini? Upuzi gani unaongea huo? Umekuja kusinzia au kufanya kazi? Eh? Nisikize nikwambie. Hapa umekuja kufanya kazi sio kulalana kama pono. Bob Marley wa mtumba wewe.
Baridi hapo imeisha, haiwezi kutokea tena hapo wenyewe mdogo askari. Ah, mlamu kama unavyojua hapo wenyewe.
Mama! Kumbe Chris Bando ni kitonga hivi. Ujanja ni kuwahi. Ukiwa na line ya Halotel 10,000 unapata GB 10. 13,000 unapata GB 15.
Chris Bando ana namba 4, ila mimi leo nitakutajia 2. 06 15 75 43 03 au 07 85 73 63 61.
Wewe usizime kamera. Bila kusahau bando hilo linadumu takriban miezi 8. Sisi tunamwamini. Wewe unasubiri nini?
Unatuma pesa kwanza, kisha unaungwa bando kwa uaminifu mkubwa.
Hakikisha jina linakuja Christopher Luoga.
Na namaanisha hichi ninachokizungumza. Mimi na wewe wote ni Waislamu. Kwa hiyo sio ni tabu kama nikikuoa ukawa mke wangu wa pili.
Lakini Tiger, mimi na wewe ndio kwanza tumekutana hapa. Hunijui vizuri wala sikujui vizuri. Unawezaje kufika na kuniambia unataka kunioa? Huoni kama unafanya maamuzi ya haraka ambayo mwishoni utakuja kukufanya ujutie?
Na najua mimi na wewe hatujuani vizuri maisha yetu ya hapo nyuma. Lakini katika hichi kipindi kifupi tumekaa hapa nyumbani, inatosha mimi na wewe kujuana na kuanzisha mahusiano. Mambo mengine tutajua huko mbele kwa mbele. Na sitaki kuifanya hii iwe siri. Nataka nikufanye uwe mke wangu rasmi.
Na vipi kuhusu Kidawa? Kwa ninavyomjua, sidhani kama atakubaliana na hili.
Hilo swala la Kidawa niachie mimi. Ukishanipa jibu, nitajua wapi pa kuanzia.
Unajua kwa nini uko hapa?
Ndio mheshimiwa.
Uko hapa kwa sababu ya ubwege. Sitaki kumuua kwa mikono yangu. Nataka aliwe na wadudu, aliwe na funza taratibu. Hiki kiungo alichokuwa nakitumia kwa wake za watu na kujiona kwamba yeye ni sukari ya warembo, nataka kiliwe na funza mpaka kiishe. Umenielewa?
Nakuelewa mlamu, yani kama unavyojua, yani hapa kama Magomeni usalama, yani hamna kinachoharibika, yani pasopa wena.
Najua urafiki wangu na Kidawa utaingia dosari, lakini dini inaruhusu, hivyo atanisamehe tu kwa hili.
Na
Nilikuwa natafakari maneno yako, ila naomba kwanza ukamwambia Kidawa kama atakubaliana na hili basi sawa.
Jibu lako ndo la muhimu kwanza, ili nijue wapi pa kuanzia.
Basi sawa, mimi nimekubali.
Asante sana.
Mapenzi yashabadili wengi kwenye hii dunia, mapenzi yashabadili vingi unavyovitambua, yananogaga kwa utamu wake, yanapendeza kwa wapenda nao, usimwona analinga na bebi wake. Kweli mtu kwao, I'm fall in love.
Tulia! Katika vitu ambavyo sipendi kusikia ni kelele. Sipendi kusikia kelele. Wewe unanipigia kelele? Wewe. Shit.
Hongera sana rafiki yangu. Ulivyoniambia unakuja, basi mwenzio moja kwa moja nimekaa na simu hapa kwa kutegemea upige nipokee nikuelekeze. Lakini nashangaa umefika nyumbani moja kwa moja.
Hawa bwana. Si unajua bodaboda wetu hapa mjini, ukimuelekeza tu sehemu chap kafika. Na inavyoonekana hapa kwenu ni sehemu maarufu sana. Rafiki yangu, hatujaonana muda mrefu, ila uliponiambia una majanga nikaona leo nifanye juu chini nije kukuona.
Ah, nashukuru. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Hatuna jinsi, inabidi tukubaliane tuna matokeo.
Ila kiukweli rafiki yangu, nimepitia majanga hapa katikati, au niseme tumepitia majanga hapa katikati mimi na mume wangu. Laiti kama ingekuwa ni mwanamke mwenye roho ndogo, basi angefungasha kila kilicho chake na akaondoka.
Poleni sana. Na vipi hali ya mjuba? Anaendeleaje kwa sasa?
Kiukweli nashukuru Mungu, mjuba anaendelea vizuri, bado yuko kwenye matibabu lakini.
Jamani, mimi mwenyewe nilikuwa busy sana na mambo ya kifamilia, nikakosa hata muda wa kuja kuona. Naomba tu nisamehe rafiki yangu.
Usijali. Usijali kabisa kuhusu hilo. Kwanza hongera sana rafiki yangu kwa kutuletea msichana mzuri. Natamani nimshike, lakini si unajua mila tena na desturi zetu wa Afrika. Ukitaka kumlea mtoto basi ubebe chochote kitu. Sasa rafiki yako leo nimekuja mikono meupe, sijajipanga na chochote.
Kwa hiyo nikuahidi tu nitajiandaa kwa niaba yake.
Hivi kweli? Yaani tu kuja kumuona mtoto mpaka uje na zawadi. Ungekuja hata hivi hivi kuja kumuona ingekuwaje? Mimi sijapenda bwana.
Sawa. Lakini pia hongera kwa kuelewana na babako. Kiukweli ni jambo kubwa na ni jambo la kumshukuru Mungu. Natoa pongezi zangu kutoka moyoni kabisa. Mungu ashukuriwe.
Asante, japo kuna majanga yalitokea baada ya kujifungua na kupatana na babangu.
Wewe, majanga gani tena hayo?
Wewe acha tu rafiki yangu. Baba alivyokuja nyumbani.
Je, unatafuta chuo bora chenye ada nafuu kitakachokupa ujuzi wa moja kwa moja wa ajira au kujiajiri? Usisite. Karibu Jopra Montessori Training College, chuo chako cha mafanikio mwaka 2026.
Tunatoa kozi zenye ushindani mkubwa, ualimu na elimu ya awali, malezi na maendeleo ya mtoto kwa mwaka mmoja, computer application kwa miezi 3 tu. Pia tunatoa mafunzo ya English course. Uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, unaweza ukajipangia muda wako mwenyewe wa kuja kujifunza. Bila kusahau, vile vile tunatoa mafunzo ya CCTV camera installation.
Pia tunazo kozi fupi za ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni na mafuta, kutengeneza na kupamba keki. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu ili kumpa kila mwanafunzi nafasi ya kufanikiwa.
Rafiki, siri ya urembo wangu huu ni kwa sababu natumia products za Jopra Beauty. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0713 47 04 44 au 0616 52 91 89. Tunapatikana Kinondoni Moroko, karibu na stendi ya mwendo kasi.
Tunakuandaa kwa maisha halisi.
Vipi, uko sawa?
Nimefikaje hapa?
Ulizimia jana, hivyo nikaona nikulete hapa ndani kwangu ili uweze kupumzika, maana kule kwako mazingira sio rafiki sana.
Vipi? Yule mwanamke ameenda wapi?
Ameshaondoka, ila kama ulivyosikia, Ken ametekwa na mwanaume yule dada. Vipi, unaenda kumsaidia?
Ken.
Vipi? Huyu naye ni nani?
Huyu ni mdogo wangu, anaitwa Fina.
Hapana, sitaweza kwenda kumsaidia kwa sababu haya yote yeye ndio ameyataka. Maisha yangu tu yananishinda. Natoa wapi muda na nguvu wa kwenda kuhangaika na mambo yake?
Oh, basi sawa. Kama ndo maamuzi yako, we pumzika. Ngoja nikakufosie chakula.
Sawa, nashukuru.
Usijali.
Shangazi, sikutegemea kuwa mama alikuwa anatoka na mpenzi wangu katika kipindi chote hicho, na hata sijui mahusiano yao yalianza lini.
Hayo yalishapita binti yangu. Usiruhusu yakuumize kichwa. Kila mmoja ameshapata haki yake. Na wewe endelea na maisha yako.
Kumbe mama alikuwa mtu mbaya kiasi hiki. Sikuwahi kujua upande wake wa pili. Alijivika ngozi ya kondoo, ili hali ndani ni chui. Kama baba akijua hizi habari, hataumia sana.
Tafadhali Ji, naomba kaka asilijue hili. Hayo maumivu aliyokuwa nayo yanatosha. Usimuongezee matatizo mengine.
Sawa shangazi, mimi sipo sawa. Natoka mara moja, nitarudi baadaye.
Sawa, ila kuwa makini huko uendako na usichelewe kurudi. Si unajua hali ya babako inahitaji uangalizi wa hali ya juu.
Sikia sasa hapa yenyewe, au sio? Mimi sikufikishi mbali wala nini mwanangu. Hapa yenyewe nilikofika nimekusaidia sana, au sio? Maana anaweza akarudi kule asiponikuta tena itakuwa cheche nyingine, zeshen to the motion. Si unajua zile. Kwa hiyo hapa kama unavyojua mwanangu.
Nikushukuru sana. Umeniokoa kwenye mdomo wa mamba. Yaani ni sana kwamba umeniokoa kwenye kaburi la kifo. Naomba nikuulize kitu. Kwa nini umefanya yote haya na ukaamua kunisaidia?
Shikwashi tu hapo wenyewe mwanangu, kutoka na vipi? Sio wenyewe watoto wa kiume mwanangu, one time moja iliyokuta wewe naweza likanikuta na mimi mwanangu. Ndio maana ile kibamu pale nimeamua kukusaidia mwanangu hapo wenyewe. Sema nini? Hata mimi mwenyewe yule jamaa nina kisasi naye.
Kisasi? Kisasi gani tena?
Nisamehe mimi. Ni shetani tu. Ni shetani tu mume wangu alinipitia.
Siku zote mnafanya makosa makusudi, alafu mnamsingizia shetani. Labda nikwambie tu, msaliti hajawahi kusamehewa.
Nisamehe mume wangu.
Kelele! Katika vitu ambavyo sipendi kusikia ni kelele. Stop! Njoo. Sikiliza. Unaona hicho ulichokiona hapa? Ukisubutu kunyanyua mdomo wako kuongea chochote, nitakuua kama nilivyomuua dadako.
Ndio hivyo ndugu yangu. Sema nini? Hapo wenyewe tusipoteze muda wala nini, au sio? Ile eneo lenyewe sio salama ili ujue. Sikia sasa, umeona ile pale minazi ile, au sio? Unapita na hii hapa njia, au sio? Baada ya kupita na hii hapa njia utavuka ile pale minazi. Yaani ukishavuka ile minazi tu mwanangu unafika road nini? Kama unavyojua magari ya kwenda town unakutana nayo. Unajua? Sema nini mwanangu? Kidogo cha kwetu au sio kikubwa cha kwao. Mimi nakuongea hii hapa mwanangu itakusaidia njiani nini ile mascolification nini na ignition. Kama unavyojua hapo wenyewe haina kumbwa wala nini. Umeona hilo dusko? Sio kalebata mwanangu na watoto wakali maana mzee watoto. Hiyo kusaidia nauli mwanangu fike kijijini kwenu huko. Umeona hivi? Ukija kugumiana naye yule jamaa anakuua. Yaani ukifa anakuua tena, ana roho mbaya vibaya. Si unanielewa mwanangu? Na ndio maana ile imekuwa nani escape from Sobibo mwanangu dakika za mwisho.
Nashukuru sana blaza. Nashukuru sana. Ninavyojisikia hapa sijui nikueleze vipi. Kiukweli sitokusahau. Na sijui nikuite jina gani. Acha tu nikuite Malaika Mkombozi.
Baridi, sema nini mwanetu? Wake za watu achana nao mwanangu, yani kaa nao kushoto, yani kaa nao mbali. Dakika za mwisho umeona leo umenusurika kifo, au sio? Next time utatolewa kitu.
Baadhi ya mwili wako kuna sehemu zitakuwa zipo wazi, afu ukamu.
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda, bado simuoni. Unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti na zio.